Tatizo la ukosefu wa magodoro ya kulalia pamoja na mashuka kutokana na uchakavu. Habari zaidi, huyu hapa Sadiki Unga anatujuza zaidi.
Kituo cha watoto wenye uhitaji maalum cha Mtakatifu Justin kimekuwa kikipokea watoto wenye uhitaji maalum wakiwemo walemavu wa viungo, mtindio wa ubongo na usikivu hafifu kutoka katika mazingira magumu kanda ya Ziwa. Hatua hiyo imekuwa ikisababisha kituo hicho kushindwa kuwahudumia vyema watoto hao kutokana na uchakavu wa vifaa vya kulalia na nguo za kuvaa sababu ya mikojo.
Kwa sababu baadhi ya watoto wanakojoa, kwa hiyo godoro halikai muda mrefu. Ndio nikawa nimemwambia mahitaji yetu pia bwenini, magodoro na mashuka tumeishiwa.
Sister Juliana anaitumia fursa hiyo kuwaomba wadau wa maendeleo kujitokeza kuwasaidia watoto hao kwa hali na mali.
Pengine mimi ningependa kuendelea kuhamasisha tu jamii iendelee kuguswa kwa ajili ya kutoa mahitaji ya hawa watoto, kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi kumudu kuwahudumia watoto.
Kilio hiki kinasikika na mdau wa maendeleo Profesa Lawrence Msiru na kuamua kutoa msaada wa magodoro na mashuka yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4.
Atoe magodoro 50 na mashuka 100 na vitu vingine ambavyo nimefikiria mwenyewe vitawasaidia watoto.
Profesa Mseru, hiki kitu alichokitoa sio kwamba ni kikubwa sana, lakini ni kitu ambacho kwa yale mapungufu yaliyopo kama kituo kweli yatasaidia kwa kiwango fulani.
Baadhi ya watoto waliopo katika kituo hicho wamemshukuru mdau huyo wa maendeleo na kuomba wengine wajitokeze kuwasaidia.
Mahitaji haya kwetu. Kwa hiyo mfikishie salamu zetu.
Tuletea na mashuka na magodoro. Sisi ni walemavu wa viziwi, tuna walemavu wengine wa viungo. Tunashukuru sana kuona Mungu azidi kuwabariki sana.
Kituo cha kulea watoto cha Mtakatifu Justin kina watoto zaidi ya 100 wenye ulemavu wa viungo, mtindio wa ubongo na usikivu hafifu wanaotoka katika familia zilizo katika mazingira magumu katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Endelea.